Ndugu zangu mashemasi, mtakutana na akina baba ambao wameoa lakini wakaolewa tena hao hao akina baba. Yaani ni baba ameoa halafu anaolewa tena yeye. Hawa ni waumini wetu. Mchana yuko nyumbani na familia yake kwa mke wake, usiku anabadilika, anabebwa na bodaboda na daladala na wapi. Wanaanza kutembea mitaani, wanakata viuno tu, mwanaume mzima. Na hawa tunao. Mji wa Musoma kwa miaka mingi sana nikiwa shule ya msingi ulijulikana kuwa ni mji msafi kati ya miji safi Tanzania nzima. Yaani usafi kabisa, hakuna uchafu barabarani. Sasa kuna uchafu wa maadili umeanza kuingia hapa. Mashemasi, mtakuwa mapadri. Hawa ni waumini wenu, wahubirini, msiwatukane, msiwapige. Hamna madaraka ya kuwapiga, huna bunduki, huna fimbo. Waambie hukuumbwa hivyo wewe mwanaume kutembeza kiuno kwa mwanaume mwenzako. Hapana, ni uchafu uliokithiri. Hii mitaa inayoelekea Mwigobero Gobero huko, kaeni chonjo sana. Wanaowabeba hao hao na bodaboda ndio wanaotuambia. Wenyewe wanashindwa kukwambia. Si unampa shilingi 10,000 baada ya kupeleka. Mwanaume mzima umevaa hereni na shoro sijui na chini. Ujinga mtupu. Hawa ni waumini wetu, lazima tujidhihirishe, tunawahubiria.